Kuna ndugu yetu wa Bongo Movie alikuwa anasherehekea miaka kadhaa ya kuzaliwa kwake. Alichokifanya sasa, tusikitike kidogo jamani, akaposti kipande cha video kikiwa kinamuonyesha mke wa mtu ambaye ni star wakiwa wanafanya mambo ya chumbani. Sasa Mashilawadu wamenituma nimuulize mzee baba alikuwa ana nia gani, au ana bifu na mwenye mke? Hata kama ni kipande kutoka kwenye movie bwana, iweje iweje yeye ndo akishadadie na kujiwish eti happy birthday to me. Duma, mzee baba Duma,
Lo. Yeah, nakusikia na
Duma ndugu yako hapa.
wewe mzee Sudi?
Ndiyo, unanisoma fresh lakini
Niambie mzee baba, nakusikia mzee baba, niambie.
poa. Wapi hiyo mzee baba?
Ah, niko home sasa hivi mwanangu.
Ah, shwari lakini umezaliwa tarehe kama ya jana kama sikosei.
Ah, Mungu ni mwema.
Happy birthday.
Asante sana. Hebu nikupe pole ndugu yangu. Pole sana kwa matatizo.
Mambo ya binadamu hayo sasa. Ila da mzee baba Duma da, yani da, tusikitike kidogo jamani. Ile video Mrs. Dogo Janja anakukula kula mashavu da,
Sudi shanza mambo yako tena. Sudi.
umbea uko pale pale mzee baba.
Sudi, tumetoka juzi kwa matatizo wewe. Kwa hiyo hujakoma eh.
Hivi ulitumia intelligence gani kuposti video uko na mke wa mtu siku ya birthday yako kama unasherehekea hivi?
Ah, ile video ni movie ambayo ipo sokoni. Ya, ni filamu ambayo tumefanya na wasanii wengi sana akiwemo Irene Uwoya. Filamu inaitwa Bei Kali na ilizinduliwa mwaka jana mwezi wa 9 pale Mlimani City.
Lakini pamoja na kwamba ni movie, ila da, hauna bifu na Dogo Janja.
Kwa nini? No. Mbona video muda mrefu ipo na sehemu nyingi imesambaa, kwa sehemu nyingi sana tunakosa. Ni ya kwenye movie na movie ipo na sambazwa, movie imeshatoka kwenye DVD na kila mtu anajua. Sio tunagombanisha Dogo Janja. Sio habari zako bana.
Sasa wewe kuiposti siku ya birthday yako, huoni kama unaumiza roho ya mtu?
Na sasa ni ile ni clip na pale tupo kazini na watu wanajua mimi ni mwigizaji. Na hata mwisho clip ilivyoisha iliandika pale Bei Kali. Kwa utazuia watu wasiangalie ile clip Sudi kwenye movie, kwenye movie.
Lakini wewe kuposti vile, yani ni kama vile unatukumbusha jamani, hii hapa.
Anawakumbusha kwa movie ipo sokoni na watu waendelee kuangalia. Umeelewa vizuri? Kwa nia mazumuni ni kumtengenezea Duma mazingira kwa anafanya kazi kila siku na ana kazi nyingi ambazo zipo sokoni. Umeelewa vizuri? Yeah, of course, kwa na anafanya kazi na watu wengi, nadhani mwenyewe unaona.
Una bifu na Dogo Janja?
Ah, no. Mimi sio Janjaro tu, sina beef na msanii yoyote wala raia yoyote.
Bifu lenu na Gabo linajulikana.
Sudi tunigombanisha na watu bana. Mimi nipo kwa kufanya kazi, kwa kugombana na watu.
Janjaro mnaongea nini, mnapiga na mastori.
Yeah, of course, hata basi yake ni mposti na hata mwezi wa Ramadhani nilienda pale kwao, walikuwa Makongo nakumbuka. Hata walikuwepo sana. Nilialikwa, nilikuwa pia, nilialikwa.
Ningekuwa mimi ndo Dogo Janja mzee baba, usitegemee tukapiga story mimi na wewe. Ah, kumbe naftari ulialikwa.
Na Sudi mgombanishi wa mshikaji wangu, Sudi mgombanishi sana. Unajua watu wanafikia hatua kuoana, ujue walishakubaliana vitu vyote hivi. Kwa sababu hiyo clip yangu mimi na Uwoya ilianza kutoka kabla ya Dogo Janja hajaoana na Uwoya. Kwa mimi naheshimu sana na ndoa ya watu na point kubwa kwa naheshimu mahusiano ya mtu aina yoyote, na mimi sina beef na mtu yoyote na wala sihitaji beef. Mimi nafanya kazi Sudi. Sudi, unajua niko busy kiasi gani kwa ajili ya Bongo Movie, unafahamu?
Ndo kuweka klipu Shemela na kupumulia masikioni? Big no.
Sudi, hebu ataongea baadaye, wanaacha niongee na watu. Baadaye tunaona namba jukumu hapa. Michael, hizo clip nataka ziwe hivi. Sudi baadaye basi tuachane hizo biashara. Mimi na hizo tu majukumu sasa hivi. Tutachekiana mwanangu, hiyo clip ya movie bwana Bei Kali na maisha.
You heard?